Wakati Tanzania ikiazimisha sherehe ya mtoto wa Afrika, takwimu zimeendelea kuitia doa nchi hiyo baada ya kuonyesha kuwa kwa siku moja watoto 16 hupata mimba za utotoni. Akizungumza katika maadhimisho ya sherehe hizo kwenye viwanja vya Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam, Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam ambaye pia ni Katibu Tawala wa Mkoa, Edward Otieno anasema.
Takwimu kutoka mashirika mbalimbali ikiwemo shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia watoto, yani UNICEF, zinaonyesha kuwa kwa siku watoto 16 wanapata mimba za utotoni. Pamoja na hayo, mwaka 2013 shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na idadi ya watu, yani UNFP, lilizindua ripoti yake na kuitaja Tanzania kama moja ya nchi ambazo zinakabiliwa na ongezeko kubwa la mimba za utotoni na kuwafanya wasichana wengi kukatiza masomo yao.
Otieno amesema mwaka 2013 shirika la Umoja wa Kimataifa la UNFP lilitoa ripoti yake iliyoonyesha kuwa kati ya mimba milioni 1 zinazotungwa nchini, asilimia 23 zinawahusu wasichana chini ya umri wa miaka 19. Amesema chanzo cha kushamiri kwa ndoa za utotoni ni mila potofu zinazoendelea kutukuzwa na makabila mengi, na kuongeza kuwa serikali haitasita kuwachukulia hatua za kisheria wale wote watakaohusika kwenye matukio ya kuwapa mimba watoto.
Kwa mujibu wa sheria ya ndoa ya mwaka 1971, umri rasmi wa kufunga ndoa kwa kijana wa kike ni kuanzia miaka 18. Mkoa kwa kushirikiana na asasi za kiraia na wadau wa maendeleo utaendelea kusimamia masuala ya haki za watoto. Aidha, adhabu kali zitaendelea kutolewa kwa wahusika kuanzia wazazi au walezi wanaoruhusu ndoa na mimba hizo, ikiwemo wanaume wanaooa watoto wenye umri chini ya miaka 18.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wadau wa kupinga ndoa za utotoni wanasema
Ndoa za utotoni zimekuwa ni changamoto kubwa sana inarudisha maendeleo nyuma ya elimu nchini, jambo ambalo linahitaji jitihada kwa wadau mbalimbali pamoja na serikali. Licha ya jitihada hizo za serikali na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba ndoa za utotoni zinatokomea, lakini bado kuna mkanganyiko mkubwa ambao unatokana na baadhi ya vipengele vilivyomo katika sheria ya ndoa kutoa mwanya kwa mtoto wa kike kuolewa kwa ridhaa ya mzazi wake. Ni dhahiri kwamba ndoa za utotoni zinamnyima mtoto wa kike haki yake ya msingi ya kuendelea na masomo. Sheria ya mwaka 1971 bado ni kandamizi kutokana na kwamba inaruhusu mtoto kuolewa akiwa na umri chini ya miaka 18.
Kutokana na maadhimisho haya ya siku ya mtoto wa Afrika, yanatusaidia kutukumbusha wajibu wetu kama wazazi, wajibu wetu kama jamii, kwamba watoto hawa tutawalinda vipi, na hasa hawa albino ambao kwa sasa hivi wanapata matatizo ya kuuawa. Yatatusaidia kutukumbusha kwamba ni wajibu wetu basi sisi jamii kuweza kuwalinda kwa kutumia kuanzia kwenye level ya familia, kwenye mtaa hadi kwenye kata. Wito wangu kwa siku hii ya leo ni iombe jamii kwa ujumla tushirikiane kwa pamoja kuweza kuhamasisha wananchi, kuwapa elimu, kudumisha kamati zetu za mazingira hatarishi, na hasa kwa upande wetu wa eneo la Mabwepande kwa kushirikiana na shirika la World Vision, tuweze kuimarisha zile kamati, tuweze kutoa elimu kwa jamii, tuweze kujua hawa watoto, mtoto unavyomuona si mtoto wa mwenzako, ni mtoto wako, uweze kumlinda kama ambavyo mtoto wako anaweza kalindwa.
pamoja na mambo mengine, sherehe za mtoto wa Afrika ziliweza kufana zaidi baada ya kupambwa na mambo mbalimbali yakiwemo maigizo, mashairi na vichekesho kutoka kwa wanafunzi. Aidha, kaimu mkuu wa mkoa alizindua jarida la watoto linalotolewa na kampuni ya TSN pamoja na kuzindua wimbo maalum wa watoto uliotengenezwa na asasi ya maendeleo ya vijana na watoto nchini YOP.
Peter Edson, Mwananchi Digital.